Mnanielewa tayari? Yaani kwenye kamba amevipanga laini, kavihesabu vikafika 10. Vikafika 10. Ni vya uponyaji vile. Vipamba 10. Mtu mzima kabisa. Mazacha achikosana na mziwe, yuna halafu yao unadunga kuchimwenga, adunge kuchinjine chinjine zichika. Ni utetezi. Uhehezi. Yunaenda sasa. Na hana mtu hivyo. Na siku hiyo pata bahati mbaya. Maana hata baada ya kuweka vitatu achihukanwa vibaya sana. Ni uhehezi. Yaani tunataka tupewe vitu ambavyo tunaona kwa macho. Haya be kuvoyera, haya be hale mitsanga ukaino. Kaikeike hao kona kona mumo nyumbani. Lungunda kwera. Bahati mbaya ukaike hao haya mtu mjina dhaifu ongea yusi. Kwa neno tu. Kwa neno, kwa jina la Yesu simama. Kwa jina la Yesu tembea. Kwa jina la Yesu barikiwa. Kwa jina la Yesu inuliwa. Kwa jina la Yesu fanikiwa. Ni kwa neno tu peke yake ambalo Bwana huachilia kwa watumishi wake, na wewe ukapata utetezi, na ukapata ukombozi, na ukainuliwa, na ukabarikiwa. Simama kwa miguu yako, nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa kuna jambo umeliomba sana kwa Mungu na halijafanikiwa. Na hili jambo wenyewe ukiangalia hivi linahitaji muujiza, linahitaji kitu kutoka kwa Mungu, linahitaji tamko fulani kutoka kwa Petro na Yohana ili ukapate utetezi nawe ukashuhudie ile ambayo Mungu amekufanyia. Kwa hivyo tunataka wakati huu, taka tu nimkaribishe mama, alafu naye atampatia kuhani wa Mungu. Yaani nasikia tu tamka jambo, nasikia tu baba tamka jambo. Maana kuna watu wanaingia katika malango lakini wamebeba mizigo. Kuna watu wamebeba kukataliwa. Tanazo na kafa ni wokovu tu, ni neema tu. Kuna watu wakiingia hapa tania kanisani ndio unapata amani. Yaani achifikiria kwa lako machozi kana mombola, lakini aendete. Hawezi akasimama akalitamka lile jambo, maana kana ndemwelewa. Hakuna mtu atakayemuelewa. Kuna mtu ana magonjwa ya kisiri ambayo hajawahi kulitamka na hata achabwa bombolea mtu kanda ombola, lakini yunalumira. Nahitaji tu tamko kutoka kwa Mungu. Basi wakati huu nataka tu mama, yani mtutamkie mambo, maana hata mimi kuna kitu nakitamani sana, kuna muujiza ninautamani sana ya kwamba Mungu anifanyie. Basi nataka wakati huu, maana tunaambiwa neno haliji likaturudia bure. Neno haliji likarudi, ni lazima litende yale ambayo Mungu amekusudia. Huenda ikawa hata mimi ninayekuhubiria siku ya leo ni siku ya kuwa nipokee muujiza kutoka kwa Yohana, nipokee muujiza kutoka kwa watumishi. Basi wakati huu tu naomba mahali ulipo ukapate kutulia, ili watuombe, watutamkie, yani kulingana vile Roho atakavyowaongoza, watutamkie vitu ili tunapotoka mahali hapa twende tukiwa tumebeba muujiza, twende tukiwa tumepata kile ambacho tumekitamani. Kuna watu shida ni pesa tu peke yake, pesa tu, maana yunadaiwa vya amani, yunadaiwa takamanya hendeze, kana mtu ambaye anamuelewa, hakuna mtu anamuelewa. Lakini mtu apokee tu muujiza wa pesa, haijalishi itatoka wapi, hata haijalishi ni nani atakayetumika. Nimesema wale ambao wamebeba muujiza wako hapa, wende kawa wako hapa, wende kawa tani mimi. Hiyo siku nijisikia hapana, wacha nifanye hii kitu, na hiyo iwe ni muujiza wako, na upokee kwa jina la Yesu. Wacha tu tukapate kutulia mbele za Mungu na watumishi wa Mungu watutamkie mambo ili ya kwamba tukapate kupokea ule muujiza. Amen. Amen.
Pokea sifa Bwana, pokea sifa, jina lako litukuzwe, Baba, Ni wewe yule jana, leo na hata milele. Tuko mbele zako, ni mchana mwema, ewe mfalme, tumelisikia neno lako. Mchana wa leo umenena nasi, ewe mfalme, kwa njia ya ajabu. Ni kweli tunahitaji muujiza mmoja tu utakaobadilisha maisha yetu. Tazama mtumishi wako ewe mfalme amenena, amenyamaza. Watakatifu wako wamelisikia neno hili, na naamini ya kwamba Roho wako Mtakatifu ambaye Mungu hunena na nafsi za wanao amelipambanua neno hili na limeeleweka ndani za mioyo yao. Nami Bwana nawainua mbele zako, maana hawa unawafahamu, unawajua ewe Mungu. Maana Bwana Mungu, hakuna kilicho siri mbele za uso wako, mawazo yao unayajua. Mungu wa mbinguni, yaliyowasibu unayafahamu vyema. Unajua ewe mfalme ni mahali gani wanahitaji ya kwamba ukawafanyie muujiza katika maisha yao. Nami Bwana ninawaombea kwako mchana wa leo. Mungu wa mbinguni, ninayainua macho yako ewe mfalme, ewe Mungu, ya kwamba mchana wa leo yakaweze kuwaangalia wanao hawa, na kwa huruma nyingi ewe mfalme ukawafikirie katika sehemu za mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo. Yesu, umeinuliwa siku hizi kwa ajili yetu, ewe mfalme wa ajabu. Kiwa pale jangwani wana wa Israeli walipoumwa na nyoka, ukamuamuru Musa kumtengeza nyoka wa shaba na akamuinua juu, na kila aliyemtazama akaponywa, hakufa hata ingawaje aliumwa na nyoka. Tazama mchana wa leo, Yesu Kristo wa Nazareti, umeinuliwa ni kwa ajili yetu. Basi Mungu wa mbinguni, wanao hawa ambao tumaini lao wameliweka kwako na kwa mwanao Yesu Kristo, mchana wa leo naomba ukawafanyie muujiza. Kila mmoja pale ambapo Bwana Mungu anakuhitaji, amekuomba kwa muda mrefu, wacha jibu likapatikane leo katika jina la Yesu Kristo. Yale ambayo hayajawezekana hapo nyuma na yakawezekane katika jina la Yesu Kristo. Ambaye amekuomba kwa sababu akapate amani ambayo Ibilisi amemnyang'anya katika maisha yake, na akapokea amani yake mchana wa leo. Yule aliyeugua magonjwa ya siri asiyoweza kutamkika hata mbele za kuhani, Bwana wa mabwana akamfanyia muujiza mchana wa leo katika jina la Yesu. Mizigo mizito ambayo Ibilisi amewabebesha wanao mchana